Ikiwa ni mwendelezo wa NBC Premier League, bado mambo yako moto, msimamo unapendeza, timu zikiwa zimeachana kwa alama 1 mpaka 2 mpaka 3. Hii leo wananchi Young Africans wakiwa na kibarua kizito dhidi ya wavuna asali wa Tabora United Nyuki kutokea pale mkoani Tabora. Leo kipi tutaweza kwenda kukishuhudia? Young Africans anatamani kurejea pale juu ambapo amezoea kila siku. Wao wanasema usipokuwepo juu msimamo wa ligi kuu haupendezi. Na niko na Toto la Mudi hapa, ana lipi la kuzungumza ikiwa kikosi cha Young Africans kina mabadiliko makubwa kuelekea katika mchezo wa hii leo. Toto la Mudi, kwanza heshima yako.
Mimi bwana rais wa heke wote Tanzania, niko burwa, niko vizuri, niko barabara, shabiki wa Yanga nguli kabisa na ni mwanachama, niko bien, na ndio maana mapema tu nipo Chamazi.
Una kiingilio?
Na mimi bwana, kwanza mambo ya bulebule mimi sipendagi. Unajua unavyokwenda uwanjani unakwenda kuingia bulebule, unainyonya klabu. Kwa Yanga hii imesajili wachezaji wa mabilioni ya pesa, inakuwaje tena uende kama kiroba cha miogo? Lazima upate kiingilio uingie. Mimi na ndio maana nimekwambia mimi ni mwanachama na kadi yangu ipo hai. Kwa hiyo mimi sipendagi vitu vya bulebule. Mimi katika vitu ambavyo napenda huaga naifaidisha klabu, kwanza jezi zikitoka mapema, viingilio uwanjani mapema, kitu chochote kinachohusiana na Yanga kutoa pesa sioni kazi. Na ndio maana unaniona hapa chap, na ndio maana mpaka sasa hivi kiangalia mashabiki wachache sana, lakini rais wa heke wote Tanzania mapema tu nimekuja kuanikiza kuelekea mechi ya saa 12 mpaka saa 2:30, saa kama saa 2 2 hivi.
Okay, Toto la Mudi, baadhi ya nyota wa muhimu katika kikosi cha Young Africans hawaonekani kuwepo katika mchezo wa hii leo, wengine kama Ibrahim Bacca kwa kosa la kupigwa kadi nyekundu. Hili unalizungumziaje, ikiwemo Ibrahim Bacca, Bakari Super, Mwamnyeto watakosekana katika eneo la nyuma? Kwako wewe halitaenda kuiathiri Young Africans kwenye eneo la defense line?
Mimi naweza nikasema kuna mchezaji ambaye tumemsajili kwa kumtegemea mchezaji mmoja. Kila aliyesajiliwa na Yanga anajua wajibu wake, na tunajua kabisa leo ni siku ambayo unaona tunataka tukauchukue msimamo wa ligi. Kwa hiyo unachukuaje msimamo wa ligi kama kila mchezaji wanasema mchezaji fulani akikosekana basi mwezi kuchukua pointi 3 muhimu.
Nyuma yupo mzee wa kuchoma Magwaya wanamuita Mwamnyeto.
Naweza nikasema sio kuchoma, unajua mpira miguu na makosa, wazungu wanaita one mistake one goal. Na ndio maana hata juzi tulivyofungwa na Azam imefanyika one mistake one goal. Wanasema one mistake kapata kadi nyekundu, one mistake wamepata goal, tumekosea tumefungwa. Kwa hiyo sasa kukoseka
Yanga hiyo unaifungaje?
kumbe unazijua nyimbo za Yanga yule mpaka sasa hivi najiuliza wale wafunga madishi Azam FC walitufungaje fungaje? Kwa hiyo uongozi wa GSM hakuna mchezaji ambaye aliyesajiliwa kwamba anakuja kubweteka. Hata wale ambao wanaanzia bench roho zao zinawauma. Ukiangalia kwenye mechi tuliocheza dhidi ya Singida Black Star kule Zanzibar, kuna mchezaji hajacheza karibu mechi 10, mdogo mfupi ambao ni Kane, lakini unaona alivyoingia kwenye mechi ya juzi kule Zanzibar ka perform, unaweza ukasema mechi zote anacheza. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wale akina Jobu tutegemee leo siku ya leo kwenda kuwaona. Kwa hiyo yale makosa ambayo unaonaga anasema anafanyaga Nondo Mwamnyeto, mimi najua yale ni makosa kiubinadamu. Mpira una makosa kweli kweli, ndio maana anasema mpira sometimes waga unadunda dunda.
Okay.
Na unaweza ukashangaa leo Mwamnyeto akawa beki kuliko siku zote kwa sababu anajua kabisa wenzake leo Mwamnyeto Nondo anaitwa Nondo.
Mwamnyeto.
Unajua nyumba lazima isimame kwa Nondo.
Kapiteni.
Kwa hiyo yule anaitwa captain.
Kapiteni.
Unajua mpaka mtu kwenda kuitwa captain si swala la kitotototo kaka. Hata jeshini kwa inajulikana.
Yes. Inajulikana.
Ukimwona mpaka mwanajeshi anaitwa lieutenant captain, si swala la kitoto kaka.
Yes.
Kwa hiyo mimi najua kabisa dhamira yetu kwenda kuchukua pointi 3 muhimu. Hata jana tumeona wachezaji wakiwa wanafanya press, tumeona wanahamasishana kuelekea mechi ya leo. Sasa kutoonekana wachezaji kama wawili watatu kwa sababu ya kadi nyekundu, wengine si njano, wana njano tatu. Kwa hiyo hilo sio sababu la kusema eti mwananchi ukae nyumbani useme kwa kikosi hiki mimi siwezi kwenda.
Okay. Utopolo, mwenendo wa Yanga ulionekana kuwa goigoi tangu mechi ya Coastal Union na baadhi ya michezo iliyofuata Singida Black Star, hatimaye ikaja kuonekana kukwama dhidi ya wanalambalamba matajiri wa Chamazi Azam Football Club. Hili unalizungumziaje? Na leo hii mko na kibarua katika uwanja ule ule ambao mna kumbukumbu mbaya dhidi ya Nyuki kutoka Tabora, Tabora United.
Kwanza naweza nikasema Yanga ya 2023-24 na Yanga 2024-25. Yanga 2023-24 watu walishazoea wakiingia uwanjani Yanga kung'uta mtu tano ilikuwa ni jambo la kawaida tu. Lakini Yanga hii ya 2024-25 tunaona tulianza dhidi ya Kagera Sugar tukashinda 2, tukacheza Ken Gold tukashinda 1, tukacheza na KMC tukashinda 1. Hata nani wale, yani tuseme 2024-25 ni mwendo wa moja moja ama mbili.
Posti.
Lakini sasa haitufanyi turudi nyuma kwamba mapambano bado yanaendelea, na toka tukatetee kombe letu la 2024-25 twende tukatangaze mara 31. Kwa hiyo Yanga hii unaona inadonyoa mtu moja moja, lakini wanakwambia kila hatua dua, goli moja pointi 3 ni muhimu Sana ndo juzi tunafanya one mistake one goal, tunapoteza mchezo dhidi ya Azam FC. Mpaka leo vichwa vinatugonga. Azam FC yake mfunga madishi alipataje ushindi mbele ya Yanga? Yaani mpaka sasa hivi mimi mwenyewe kichwa kinanigonga, mfunga madishi akaondoka na pointi 3 mbele ya Wakurungwa Dar es Salaam Yanga African.
Madishi yapi hayo tena?
Kwa hiyo unasema funga madishi, kwani kazi ya Azam ni nini?
Madishi yapi hayo?
Kazi ya Azam ni kufunga madishi au kuuza ukwaji. Hiyo ndo kazi ya Azam. Kwa hiyo mpaka leo tunaona Azam FC na yule shoga yake mtoto wa Mudi mnamo majuzi walivyopoteza mchezo wale walishangilia kweli kweli mpaka duniani kote, akasema kwani au Azam FC anaoshangilia ina maana amebeba ubingwa ama la? Lakini wanakuja kutamaki amechukua pointi 3 kutoka kwa Yanga. Sasa tunasema kufungwa sasa basi kama Yanga, tunasema sasa hivi kila mechi tunakwenda kuchukua fainali, na ndio maana ukiangalia hata toto la Mudi sasa hivi tumeona mechi ya KMC kutoka nimepeleleza mpaka sasa hivi kutoka kwenye kundi langu la Wanyalu Gang Star Group kashinda jana, katoa milioni 500 kwa KMC. Kwa hiyo tunaambia kwanza sasa hivi ligi kuu ya Tanzania bara 2024-25 tuna maadui wengi. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa twende uwanjani kama mashabiki tujue kabisa ligi kuu hii sasa hivi tuna vita kali. Unajua Yanga kutangaza mara 3 mfululizo kuna viumbe inawauma kweli kweli. Kwa hiyo kila mechi sasa hivi twende, yani wanasema awe afe munu afe mang'ati, yani lazima tuchukue, yani hata kwa goli moja lazima mtu afe.
Okay, unaowaita watoto wa Mudi wanaonekana kujipata. Baadhi ya nyota ambao tayari walikuwa hawajaingia kwenye mfumo tayari wanaonekana kukiwasha kweli kweli, ikiwemo Steven Desse Mukwala na Uguma Karabo Shamo wameonekana kukiwasha jana na wameweza kushinda ushindi wa mabao 4-0. Ili unalizungumziaje? Mtani ameonekana kuutaka ubingwa msimu huu, afe kipa afe beki, na wanasema wao sio pipo, mtakutana tu raundi ya pili.
Kwanza watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nimesema kwa ile mechi ya jana dhidi ya KMC wa kukusanya mapato, mtoto wa Mudi nimempeleleza katoa milioni 500, kamtumia pesa kwenye Mpesa ndo anapata ushindi ule. Sasa tuambie hawa KMC ambao wanakwenda kuwapa pointi 3 watoto wa Mudi, tuambie mtoto wa Mudi wakati tumemdufua moja alisema anataka kuhama Tanzania hii, alisema marefari wote mashabiki wa Yanga. Sasa watoto wa Mudi kwa sababu jana tumeona ameshinda 4 na amekaa pale kileleni ananizidi pointi 1, anabweka kelele, anasema ashuki tena kwenye msimamo wa ligi.
Anapigwa na ubaridi.
Na mimi namuuliza, anasema kwa hiyo hawahami tena Tanzania, marefari sasa hivi wako face, ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi hatutaki tuje tusikie kelele tena. Kwa hiyo wameshachukua kile kinyang'anyiro, lakini sasa kuongoza ligi kuu unanizidi pointi 1, usipige kelele, alafu mkurungo unayempigia kelele leo yuko dimbani. Kwa hiyo na mimi nawashauri wakina Mangungu wote, timu ile watoto wa Mudi, waambieni wapige sefi za mwisho mwisho na kifurushi chao cha masaa 24. Leo nakwenda kuchukua msimamo wangu tena na
Inasemekana wachezaji wenu wanatumia sindano zilikutwa katika dressing room, vyumba vya kubadilishia nguo.
nimesema na mambo hayo nimeziona jana baadhi ya mitandao mbalimbali. Kwanza ukizungumzia Tanzania hii nimeona wachambuzi wengi, nimeona wengi watoto wa Mudi. Kwa hiyo nimeona baadhi ya media wanasema sijui watoto wa Mudi wameshinda bila sindano. Sasa mimi rais wa heke wote Tanzania nikaa najiuliza anayetumia sindano ni nani?
Mianga vilikutwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, sindano zinaenda kufanya nini mle?
Unajua, ukiambiwa na watu na wewe changanya na ya kwako. Kwenye swala la mpira mguu, aliosajili kikosi imara hatumii sindano, na ndio maana nimekwambia mtoto wa Mudi sikashinda. Kwani kwenye mechi 4 ambao nimemkunguta mtoto wa Mudi, je, nani alikuwa anatumia sindano? Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi tutakwenda kukutana naye tena mzunguko wa pili, hii aishi mpaka aishe. Na ndio maana nimemuuliza mtoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa hivi malalamiko FC, sasa hivi malalamiko tena, basi marefari wako fair, ndio hivyo jamani.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo anachezesha ule mpira wanasema sheria 17 wanakwenda ile wanasema fair play, ndio hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi hatutaki tusikie malalamiko tena, ndio maana hata Azam walivyonifunga amenilisha borokoni, si boni hapa. Sasa mimi sasa wanakwambia utamwabaresa, oh, nani anataka kulamba koni, wakanilambisha skrimu hapa.
Wakakusambaza kwenye maduka ya ice cream.
Sasa sitaki nisikie kelele tena, kwa sababu sasa hivi watoto muda washasema marefari sasa hivi hawako fair, ndio hivyo. Sasa tutaki tusikie makelele tena, wasije akasema marefari wa kwetu sisi wameshinda jana, wanaongoza ligi kuu kwa pointi 1, na leo wanasema anakuja kuwaunga hawa Wanyamwezi kwenye mechi ya Azam.
Ipi?
Ngoja ngoja, kwenye mechi ya Azam weke afunga madishi wale, mtu na shoga yake, Azam na watoto Mudi, mtu na shoga yake. Nimesikia kwenye mechi tunapokuja kucheza hapa ndio walisema anakuja kumuunga shoga yake. Sasa na leo nimewaona jana wakiwa KMC wanahamasishana, wanasema anakuja kumuunga mkono, waambieni waje.
Wanakuja kumuunga mkono nani?
Wanasema anakuja kumuunga sijui Nyuki sasa, huyu nyuki Mnyamwezi katika siku ambayo amekuja siku mbaya, basi ni leo. Mwananchi ametoka kujeruhiwa, mwanajeshi ametoka kujeruhiwa katika pori hili, sasa amewaishwa hospitalini, risasi imetolewa.
Wachezaji wenu wengi performance zimeshuka.
Nasema hivi, performance bado ipo. Kama uamini, subiri kwenye mechi ambayo hii ya leo
Wana Yacouba Songne mbele. Wana Heritier Ebeneza Makambo mbele. Kwa ukuta huu wa Yanga ambao baadhi ya nyota muhimu kwenye defense line hawaonekani kuwepo katika mchezo wa hii leo. Ili linawezekana tukashuhudia ukuta wa Yanga ukitoboka tena hii leo mkakosa clean sheet katika mchezo wa leo.
Yacouba Songne tulimsafirisha sisi wenyewe na tukamleta from Tanzania sisi wenyewe, tunamjua sisi wenyewe, yani yule ni kinyago tulichochonga sisi wenyewe. Huyo Makambo sio mtu wa kujaza tena, huyu ni mtu wa kumwagika. Kwa hiyo dakika 90 naomba utanifuata mimi pale, utaniona nitakapotoka na kwenda kukamata msimamo wa ligi, alafu nitakuuliza nakwambia, unaona wachezaji ambao nilikwambia kwamba kila mchezaji aliyosajiliwa Yanga anajua wajibu wake. Leo ni kwenda kuchukua pointi 3 na kukamata msimamo wa ligi.
Okay, shukrani sana. Okay, shukrani sana.
Aibo.